Kuna maagano ambazo wazazi wetu wamefanya na ulimwengu wa giza. Unajua wazazi wetu wataka kujitafuta kimaisha, kuna mambo fulani ambao wamegusa huko nyuma, kuna mambo ambao wamefanya, wamegusa na ili wapate pesa. Kwa sababu kuna maagano ambayo wamefanya na hizo agano mpaka leo zinaendelea katika maisha yetu. Na ndio maana utakuta mambo ambayo unayafanya hayaendelei, mambo ambayo unayagusa hayasongi mbele, ni kwa sababu kuna agano ambao wazazi wetu wamefanya na ulimwengu wa giza, hata mpaka leo zile agano zinaendelea kutusumbua katika majamaa zetu. Kuna watu ambao wanazaa kila siku watoto wanakufa, kuna watu ambao wanaanzisha biashara kila siku inashuka, ni kwa sababu kuna maagano ambayo zimefanyika kule nyuma ambao mimi na wewe hatukuwepo, na zile agano hata leo zinaendelea kutusumbua. Lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, ni lazima ujiongeze kiakili. Ni lazima ujiongeze kiakili na uongeze bidii katika maombi ili kuvunja zile agano ambazo wazazi wetu wamezifanya hata leo sisi bado zinatusumbua. Lakini kama ujiongezi kiakili na kama ujielewi, ndugu yangu, ninakwambia kila siku utabaki unalia, kila siku utaendelea unasema ya kwamba wewe Mungu amekuacha, wewe ndio ambaye kila siku wakulia. Lakini ni lazima ujue chimbuko, shina. Kuna maagano ambao wamefanya wazazi wetu hata sisi leo bado yanatusumbua. Lakini nataka nikwambie ya kwamba siku ya leo matumaini yapo. Kuna yule ambaye ameshinda kifo na mauti, kuna yule ambaye yuko yulu ya maagano yote ya ulimwengu wa giza, na yeye ni Yesu Kristo. Ni lazima umwamini na ni lazima umpe muda na umkubali aingie katika maisha yako ili abadilishe historia ya maisha yako. Asante sana, ubarikiwe na Bwana.